Sema hivi, kuna watu wanatubeza beza hivi, wanasema mlibahatisha, sijui mlifanya nini. Ilikuja Singida Black Star juzi, walipata bahati, mvua ilikuwa imenyesha, walipambana tukatoka draw, hamna shida. Lakini tunachokihitaji nyinyi, tuiungeni mkono timu yetu. Tangaza dao nikasema hawa jamaa walipomfunga Yanga tulisema hivi, timu yetu itakaposhinda popote itakapoenda, popote itakapoenda, iwe ni hapa Tabora au imetoka, wakishinda tu ushindi wowote wana milioni 10. Sasa wakaenda kule wakamshinda Yanga. Sasa wameshinda Yanga, tuwape milioni 10 tena? Tukaongeza mara mbili yake, tukawapa milioni 20. Nikasema hivi, wakimfunga yule jamaa yule anayejiita ni mnyama yule, tunawapa milioni 50. Sasa wao wajitahidi, wakiingia top 3 mpaka msimu wa ligi unaisha, yani wapo tatu bora, tunawekea milioni 200 mezani, tunaitangaza zawadi yao. Wakishindwa sasa hiyo ni juu yao, lakini sisi tumeamua ile ni timu yetu ya mkoa, tunatakiwa kuilea. Walikuwa hawana basi, tumewanunulia, wanalo basi, hawana shida na mshahara wala posho yoyote, kila kitu kipo sawa. Wakishindwa kucheza mpira ni wao. Hatutaki kusikia kuna mechi imeuzwa. Tukija kusikia mechi imeuzwa, sijui kuna kiongozi fulani amecompromise na timu fulani wameuza mechi, ni jela RPC. Tulishasema hivyo, hatuwezi kuletea mzaha watu wa Tabora hapa. Alafu nikawaambia wale marefa wanaochezesha mpira, nikamwambia nyie, kama mnakuja na matokeo yenu alafu mnategemea uwanjani pale mboronge boronge mtoe ushindi kizembezembe, mlikuwa na matokeo yenu mfukoni, mnategemea polisi watoe uwanjani, mtatoka wenyewe uwanjani, hakuna polisi wa kuwatoa. Kwa hayo mambo hatutaki mzaha. Watu wanataka mpira, wanapenda mpira, lazima tuwafurahishe.